Maximize your potential.
Sawa, niko na kaka wa marehemu Bashiri na natamani tuongee na yeye kidogo aweze kutuelezea kuhusiana na maisha ya marehemu, atuambie ratiba za mazishi, lakini pia atujuze kwa kifupi maisha ya ndugu yetu yalikuwa vipi na mpaka ameweza kupatwa na umauti. Hii hapa ni Michael Bella Media, subscribe ili upate taarifa zaidi. Pole sana kwa msiba kaka.
Asante kaka.
Sawa, watu wanatamani kujua majina.
Kwa majina naitwa Hassan Athmani almaarufu kama Mobutu.
Sawa, nikupe tena pole tena kwa mara nyingine.
Haina shida, nashukuru sana.
Sawa, tulitamani kujua magonjwa ya marehemu. Yaani ili taarifa tumesikia amekufa ghafla, amekutwa ndani amefariki. Tulitamani kujua kabla ya kufariki au kabla ya kufa alikuwa anaugua ama ilikuwa vipi?
Kiukweli mdogo wangu alikuwa anaumwa.
Ndio.
Sio kusema kwamba alikuwa anaumwa ameumwa jana, hapana. Alikuwa anaumwa kwa muda mrefu, nafikiri ni kama mwaka mmoja na nusu uliopita alikuwa anaumwa mlambo. Lakini Mungu alisaidia, alipona. Alipona vizuri kabisa, akaendelea na maisha yake kama kawaida. Kafanya kila kitu kama mtu mwingine ambaye anaweza kafanya, wala kubaki na ulemavu wowote ule. Alikuwepo vizuri bila shida yoyote ile. Kuhusiana na swala ya umauti ambao ulimfikia ile tarehe 7,
Ndio.
na kumbuka tarehe 6 tulikuwa wote kuanzia mida ya saa 2 mpaka mida ya saa 12 jioni kabla ya kwenda kuangalia mpira ambao kulikuwa mpira wa Kongo alikuwa anacheza na nani.
Akiwa salama kabisa.
Akiwa salama bila shida yote hiyo, bila shida yote hiyo. Na kwa bahati mbaya kilichosababisha tusiangalie mpira pamoja na mimi na yeye ni changamoto ya nyumbani. Nimepigiwa simu wana kuna moja mbili tatu, ikabidi niende nyumbani. Yeye akaendelea kuangalia mpira sehemu nyingine na mimi nikaendelea kuangalia mpira sehemu nyingine. Na mpira wa Kongo uliisha kiusalama na yuko vizuri, akaangalia tena mpira wa Ivory Coast. Na ule mpira ukaisha, kanipigia simu, blaza uko wapi? Nikamwambia na mimi nipo tu nyumbani sijalala. Kaambia basi poa, na mimi naenda kulala. Wakatoka nyumbani wakaja na wengine rafiki zetu kina Feli.
Ndio.
Wakaja kumwacha hadi nyumbani kwake hapo. Alipofika akaingia ndani na wale wengine wakapita. Lakini alivyoingia ndani kulala, tujue mambo yaliyopitikana mle ndani. Sisi sio kusema kwamba tunakuwa wafuasi wa Mungu wa kujua kila kitu, hapana. Kama desturi, kuna dogo ambaye kila siku anamshaka asubuhi ili atoe sola zile nje. Alivyoenda kumwamsha dogo nani kaka yake akuamka. Lakini dogo anakuwa na tabia moja kusema kwamba kama kaka mtu apatikane aitike mle ndani, kuna njia ambayo huwa anakuwa anapitia.
Kuna njia anatumia.
Anatumia. Akafanikiwa kuingia. Alivyoingia dogo na akaenda kumkuta mtu yupo chini amefariki. Kwa hiyo Alikuwa kitanda, yani alikuwa sehemu kidogo kitandani na sehemu kingine kiko chini.
Kwa kitandani.
Dogo kwanza mwenyewe alipata na mshtuko wa moyo. Moja kwa moja kufanya kitu chochote kile, akatoka nje, alikuja kuita watu. Na alivyokuja kuita watu, na mimi ndio nilikuwa natoka kwenye msiba tena kule, kuna pastor alikufaga kule siku hiyo.
Ndio.
Kabidi nije moja kwa moja mpaka hapa, nikaja kumkuta mdogo wangu. Kwa hiyo wale aliyekuwa ashakuwa na umaiti umeshamkuta.
Maisha yake alikuwaje? Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaishi vipi nyumbani kwenu nyie kama familia, mtaani pia?
Kiukweli maisha ya Bashiri, ana majina mengi ule mdogo wangu, anaitwa Makaveli, anaitwa Raule, kuna wengi wanamfahamu sana. Ni mchechi, alikuwa ana shida na binadamu wote ule. Mimi nafikiria wengi wao, wengi hata wasanii, maisha ya kisanii ameipitia. Ni kitu ambacho alikuwa anakipenda sana sana katika maisha yake, maisha ya kisanii. Na nafikiria kuna baadhi ya wasanii hata kambini hapa wengi kipindi kile wanaanza swala la usanii wanamjua vizuri kama ni nani kwa kazi zake ambazo alikuwa anazifanya. Kiufupi niseme tu kwamba halikuwa ana shida na mtu yeyote ile. Ndio ndugu yangu.
Alikuwa ameoa?
Ndio, alikuwa ameoa.
Mpaka sasa hivi mke wake yupo?
Mke wake yupo ndani mle kwenye nani nyumbani kwake yupo ndani.
Maana alikuwa ameoa na tayari ana watoto.
Ndio, alikuwa ameoa na watoto hapo pale nyumbani.
Sawa. Wakati mnaenda naye mpirani, Kulikuwa hakuna dalili zozote umesema hapo before kwamba hamna dalili zozote ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba kuna jambo lolote ambalo linaweza kwenda kutokea.
Kulikuwa hamna dalili zozote hizo. Kulikuwa hamna dalili zozote zile ya kusema kwamba kuna tukio fulani ambazo zinaweza zikatokea, hamna. Ilikuwa hazipo. Na ni ile kusema tu basi tukio likiamua kutoka linatokea, na watu wanaweza wakasema mengi sana lakini havipo hivyo vitu. Ni umauti umemkuta tu.
Sawa, kwa hapa au kwenu nyie amewagusa kiasi gani?
Kiukweli ndugu yangu, nisikudanganye, alikuwa ni katika baadhi ya maroho yetu ambayo tunategemea katika familia yetu. Hususan kwa babake mzazi, kwa sisi watu wa karibu, ni mtu muhimu sana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tumeachwa na pengo kubwa.
Ratiba za mazishi ziko vipi?
Ratiba za mazishi tuna hivi leo ndio tumepewa ruksa ya kuzika. Maana watu wengi wametuuliza sana kwa sababu kwa nini mpaka muda huu watu hawajazika, sijui ni Muislamu nini. Leo ndio tumepewa ratiba za kuzika kwa sababu alikuwa chini ya uongozi wa serikali. Hivyo tutazika Jumapili mida ya mchana. Ndio tutazika, mheshimiwa mtangazaji.
Sawa bwana, mimi naamini mambo mengine tutakuja tujue siku hiyo ya Jumapili. Kuna jambo lolote ambalo labda unatamani kuongea na watu?
Mi kiukweli tu ni waombe tu kwamba hiyo Jumapili waje wengi, waje wamzike ndugu yao. Ndio ombi langu tu basi.
Okay. Asante sana kwa muda wako.
Na mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa. Ni ndugu wa familia na tumeongea naye mambo mengi sana, na bila shaka kuna watu ambao walikuwa na wasiwasi, walikuwa wanajiuliza mambo mengi kwamba sasa Bashiri sijui amefanyeje. Kutoka kwa ndugu yake mtakuwa mmeelewa vitu vingi sana ambavyo ameweza kuongea. Hii hapa ni Michael Bella, subscribe kwa taarifa zaidi. Mimi naitwaga IH, yule boy mweusi, mtu na nusu, the intelligent host. Niko na G kwenye kamera, tukutane baadaye.
Bella Media, we maximize your potential.